Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, habari ya kusikitisha ni kwamba waliotaka kumpindua Rais Tshisekedi leo katika mashambulizi moja ambayo ilikwenda kufanyika nje kidogo ya Ikulu, aidha karibu kidogo ya Ikulu, kuelekea Ikulu, kuliweza kufanyika mashambulizi mbalimbali. Na hiyo ni hali ambayo imekuja DRC. Leo ni kesi ni moja kwa moja imeingia kati na kukujuza kwamba DRC inazidi kushambuliwa mara kwa mara. DRC ni kitovu ambacho kwa wazungu wamejizolea pesa, mali na vinginevyo. Nchi nyingi zimetajirika kupitia nchi ya DRC. Felix Tshisekedi Tshilombo leo amekuwa na mikataba mingi ameikuta mezani, toka kwa Mobutu, toka kwa Laurent Desire Kabila, toka kwa Joseph Kabila. Hivyo inampa ugumu namna gani anaweza kuiendeleza nchi. Lakini kuambia kwamba wazungu ndani ya mkakati huo wa kutaka kumpindua rais waliweza kushikwa na kuliweza kutokea kama mashambulizi kidogo ambayo yalitokea wakiwa wamepambana na polisi pale, na ndipo ambapo waliweza kufariki kama vile idadi ya watu watatu. Hii ni hali ya kusikitisha kwa rais kupangiwa njama na baadhi ya viongozi waliokuwa katika vyama pinzani vya serikali. Alama mshango ni kwamba ndani ya taarifa hizi ni kwamba wazungu wamo, wao wanakuja kutucolonize, kutuburuza kwa kila jambo. Hawa wazungu wametuburuza kwa mambo mengi ambayo wengi hawawezi wakayajua. Ni kwamba mzungu ametuburuza kwa vitu vingi. Kwanza, katuburuza kiuchumi. Pili, anatuibia mali zetu. Tatu, anatupangia. Hebu angalia wazungu jinsi gani walivyoshikwa na wanajeshi na wakawa wamewekwa katikati. Hao ndio waliokuwa wamekuja katika puchi ya kuja kutaka kumuua Rais Tshisekedi, na inasemekana ni miongoni mwa viongozi aidha watu wakubwa walioko pale Kongo ndio walikuwa wamedhaminia njama hizo na Rwanda na Umoja wa Ulaya. Ndugu zangu, ni kwamba utajiuliza mzungu ametokea wapi katika kuja katika puchi hiyo? Ni kwamba Felix Antoine Tshilombo bado anazidi kupambaniwa na miungu ya mababu na mababu, kwa sababu kwa hali kama hii hawezi kuwepo pale. Huyu anaweza akaja kuwa mkombozi wa DRC, watu wanabaki wanajiuliza, maana Wakongo wengi wanatamani wapate mkombozi atakayeweza kuikomboa nchi ile, nchi ya ahadi yenye maziwa na asali. Hiyo ndiyo bustani ya ulimwengu kama ulikuwa hujui, maana Kongo imekamilisha kila kitu na mbinu hizi zimeshafanyika kadha wa kadha. Hii inamfanya Tshisekedi anatamani kupindua meza na kuvunja katiba ya nchi, na ili akivunja katiba atakuwa amekataa mikataba yote ya aliyoikuta ambayo ndo anazidi kumburuza siku hadi siku. Hili ni jambo ambalo linakwenda kushangaza. Kamanda mkuu wa majeshi alikwenda kuongea na kusema watu wale wamewekwa mbaroni, ikiwa na baadhi ya wanajeshi mbalimbali waliokuwa wamejipachika na silaha ili kwenda kufanya mashambulizi wapi? Ikulu, kwa kuweza kumwondoa Bwana Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Rais huyu wengi wamemuita kwamba ni mtu anayependa kusafiri, ni mtu anayesafiri mara kwa mara, hawajui anakwenda kutafuta nini. Je, ataileta suluhisho pale DRC? Je, ataitengeneza DRC kuwa nchi nzuri? Je, ataweza kuikopa mikataba? Unaweza ukafikiria ni hali ya kawaida, lakini Kongo inapitia katika mambo mengi ambayo mpaka sasa yanazidi kuimeza Kongo na kusababisha Kongo kuwa nchi maskini duniani, na wakati ni nchi tajiri duniani zidi ya nchi zote zile unazokwenda kuzijua wewe katika ulimwengu huu. Kitu kenye hujui ni kwamba Kongo ndiyo nchi tajiri yenye kukamilisha kila chochote kile alichokiumba Mwenyezi Mungu kinapatikana Kongo, na ndio maana unaambiwa kwamba ni nchi yenye asali na maziwa. Ni nchi pekee tajiri ulimwenguni yenye kuwa na maji masafi, misitu bora, ikiwa na udongo mzuri wenye rutuba ya kipekee, pia vile vile ikiwa na mali asili katika kila nyanja, ikiwa na cobalt, ikiwa na zinc, ikiwa na madini mbalimbali, ikiwa na mafuta, ikiwa na lami na vinginevyo. Pia vile vile Kongo iko na 75% ya cobalt. Pia vile vile Kongo ni hiyo hiyo ambayo inasababisha leo tunakuwa na simu nyingi za matokeo tofauti tofauti, ikisababisha kompyuta zimekuwa nyingi, imesababisha simu zimekuwa nyingi kama vile simu ya iPhone. Ikumbuke kwamba Kongo imeweka mashtaka katika Umoja wa Ulaya na Umoja wa Kimataifa kwa ajili ya kampuni ya iPhone. Imeonekana kwamba kampuni ya iPhone ni wezi wamewekeza Rwanda, wao ndio wanawekeza mabilioni ya pesa Rwanda ili waweze kuendelea kuhujumu mali za wananchi wa Kongo ambao mara kwa mara wanateseka na wanakimbizwa bila kuelewa mustakabali wa ulimwengu huu unakwenda wapi. Mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba KC1 leo imeamua kukaa chini na kukufungulia 1 2 3 inakwenda kuipatia maasibu na maswahibu ya nchi ya DRC. Mambo ni mengi sana. Hii ni mshangao mkubwa ambao umezidi kuwa na mambo mengi. DRC imekuwa ikiwashangaza watu. Inakuwaje nchi yenye pesa nyingi, nchi yenye mambo mengi, nchi yenye kukamilisha kila kitu, leo imekuwa maskini, leo imekuwa haijitambui katika zile nchi zenye utajiri mkubwa duniani? Marekani hawezi kuongea, Uchina, Urusi hawawezi kuongea, Iran hawezi ikaongea, Uingereza, Ufaransa. Leo Kongo ndicho kitovu cha Ufaransa, Kongo ndio kitovu cha Ujerumani, Kongo ndio kitovu cha nchi mbalimbali pale bara la Ulaya. Ni kwamba Kongo akifunga mikia yake, Rwanda hatuongea, maana vyote anavyovitoa pale ni kwenye ardhi ya Kongo, na ndio maana vita Goma haitakwisha. Mtazamaji na msikilizaji, kama ulikuwa hujui ni kwamba Tshisekedi leo amenusurika kupinduliwa na bado upelelezi unazidi kufanyika utakaowasababishia baadhi ya viongozi wa nchi kukimbia. Watu wanazidi kuzaminia, na hao ni baadhi ya matukio yalikwenda kutokea na wengine wakawa wamefariki. Hivyo inasemekana kuko mkono wa viongozi waliokuwepo madarakani wakati wa nyuma wakiwa katika vyama mbalimbali, vyama pinzani. Hao hao ndio wamezidi kuweka mkia mbele na kusema kwamba hawezi kuendelea kutawala kwa sababu wanakuja kuona Tshisekedi anakoelekea ni kupindua meza na kukatana na ile mikataba yote iliyokuwepo, kitu kinachokuja kumkosti Tshisekedi, na hicho ndicho anakwenda kukabiliana nacho ni pale tu bwana Kabila. Kabila ndiye mfadhili mkubwa wa M23 akishirikiana na Kagame, kwani yeye ndiye aliyewaweka katika mikataba mbalimbali iliyokwenda kufanyika ili wao wajipatie nchi, aidha wajipatie sehemu yao, ambako Tshisekedi kwa sasa amezidi kukataa na kupinga swala hilo. Mtazamaji na msikilizaji, Kongo ina vitu vingi ambavyo vimefichwa na tunahitaji kwenda tunavifungua. Basi KC1 inazidi kukufungulia milango na kukwambia kinachoendelea ndani ya siasa ya Kongo ni mauaji kwa mauaji. Kabila aliwapa ndugu zake nafasi, akawahakikishia Minembwe kuwa ni maeneo yao, lakini inakuwaje mtu anaweza kaomba sehemu ambako alikozaliwa akaomba na mimi naomba ardhi yangu, wakati wewe umezaliwa yale maeneo? Hayo ni mambo yanayopatikana DRC ambao mara kwa mara inakuwa ni nchi ya ugomvi, nchi yenye mvutano, na imekuwa ni nchi yenye kuweka simanzi kubwa, kwa sababu watu hawakutazamia hicho. Wazungu wakiomba msamaha baada ya kushambuliwa na baada ya kushikwa. Wewe utajiulizaje, mzungu ameingiaje Kongo? Kongo ndiyo nchi ya kwanza kuwa mbovu, isiyokuwa na mipaka kwa watu wa nje, isiyoweza kuwazuia na kuwauliza. Kila mtu anajipitia. Utapita Burundi utapita, ukitokea Rwanda utapita, ukitokea sijuu Zambia utapita, ukitokea Congo Brazza utapita, ukitokea Republique Centrafricaine utapita. Hakuna nchi mbovu yenye haizingatii mipaka yake dhidi ya Kongo. Haya yote ni matokeo, hao wote ni watu ambao wameshikwa katika matukio mbalimbali ambayo yamekwenda kufanyika Jumapili. Kama ulikuwa hujui, Tshisekedi alikuwa yuko chini ya ulinzi kwa kuweza kupinduliwa. Amenusurika kwa mapinduzi. DRC Inaendelea kupambana na mambo makubwa yanayoendelea kutafuna DRC, viongozi wakijimilikia pesa, wakiendelea kufadhili, akiwa Bwana Kabila na Bwana Museveni na Kagame. Hao ndio watu ambao kwa sasa wanaendelea kuipambania DRC kwa kuendelea kukula mali ya DRC usiku na mchana. Ukiangalia Kampala ina maendeleo makubwa zaidi ya Kinshasa, Kigali inakuwa na maendeleo makubwa zaidi ya Kinshasa, huku Kinshasa inazidi kuonekana ni jiji chakavu na nchi mbovu duniani. Subscribe.